Katika kijiji cha Mbuyuni palikuwa na msichana mrembo kwa jina Rubina, mwenye macho mekundu kama damu na tabasamu la kupendeza. Tofauti na wasichana wengine wa rika lake, Rubina hakuwa akivutiwa na vijana wa kawaida. Moyo wake ulimpenda Mashaka, kijana mrefu, mweusi na mwenye sauti nzito na tabasamu la kupendeza. Shida ilikuwa kwamba hakuna mtu aliyeweza kumuona Mashaka isipokuwa Rubina peke yake. Penzi lao lilianza kimya kimya. Rubina alikuwa akitembea peke yake karibu na mto kila jioni, akifikiri juu ya maisha yake. Siku moja alimuona Mashaka amesimama karibu na mti mkubwa akimwangalia kwa tabasamu. Rubina alishtuka lakini hakuhisi hofu. Badala yake alihisi mvuto wa ajabu. Tangu siku hiyo, Mashaka alianza kufuata Rubina kila mahali. Walianza kuzungumza na Rubina akagundua kuwa Mashaka alikuwa na hekima kubwa na alijua mambo mengi kuhusu ulimwengu. Hata hivyo, mahusiano yao yalikuwa magumu sana. Watu walianza kumshangaa Rubina wakimuona akizungumza peke yake, akicheka na hata kugombana na mtu asiyeonekana. Wazazi wake walijaribu kumpeleka kwa waganga na hata makanisani, wakiamini kuwa alikuwa amerogwa au ana matatizo ya akili. Rubina alijaribu kuwaeleza lakini hakuna aliyemwamini. Walimuona kama kichaa na maisha yake yakawa magumu. Alitengwa na marafiki zake na kejeli zikawa sehemu ya maisha yake ya kila siku. Ndani ya moyo wake, Rubina aliumia sana. Alimpenda Mashaka kwa dhati na penzi lao lilikuwa likikua kila siku, lakini shinikizo kutoka kwa jamii lilikuwa likimtesa. Alimuuliza Mashaka mara nyingi, kwa nini mimi tu nikuone? Kwa nini watu hawanielewi? Mashaka alikuwa akimtuliza, akimwambia kuwa siku moja ukweli utafichuka na kwamba upendo wao utashinda vikwazo vyote. Siku moja, Mashaka alimwambia Rubina siri nzito. Alifichua kuwa alikuwa marehemu na alirudi duniani kulipa kisasi. Alimwambia kuwa alikuwa mtoto pekee wa tajiri mkubwa kijijini na mama yake wa kambo, Mama Neema, alimuua kwa sumu ili arithi mali zote peke yake. Mashaka alimueleza Rubina kuwa alikuwa amemfunga Mama Neema kwa laana ya kifo cha ghafla, lakini laana hiyo haikuwa na nguvu za kutosha kumuua mara moja. Alihitaji msaada wa Rubina kumaliza kazi hiyo. Rubina alishtuka sana kusikia ukweli huo. Moyo wake uligawanyika. Alimpenda Mashaka lakini pia alijua kuwa kusaidia kulipa kisasi haikuwa jambo jema. Alianza kuingiwa na hofu akifikiria matokeo ya vitendo vyao. Mashaka alimwomba amsaidie, akimwahidi kuwa baada ya kulipiza kisasi, ataweza kutulia na hata labda ataweza kuonekana na watu wengine. Changamoto mpya ilianza. Mashaka alianza kumtumia Rubina kama chombo chake. Alimwelekeza Rubina kufanya vitu vya ajabu, kama vile kuiba vitu fulani kutoka kwa Mama Neema au kutamka maneno ya laana bila yeye kujua maana yake. Rubina alijikuta akifanya mambo kinyume na matakwa yake, akiongozwa na nguvu isiyoonekana ya Mashaka. Watu walizidi kumshangaa na baadhi yao waliamini kuwa alikuwa akifanya mambo hayo kwa hiari yake. Mama Neema naye alianza kuingiwa na hofu. Alihisi uwepo wa ajabu nyumbani kwake na matukio ya kutisha yalianza kutokea. Vitu vilianguka vyenyewe, milango ilifunguka na kufungwa, na sauti za ajabu zilisikika usiku. Alijua kuwa kulikuwa na kitu kibaya kinachoendelea, lakini hakujua nini. Rubina alikubali kumsaidia Mashaka kulipiza kisasi. Upendo wake kwake ulikuwa mkubwa kuliko hofu yake, na aliamini ndiyo njia pekee ya kumpatia Mashaka amani na labda kuleta amani katika maisha yao. Basi Rubina akawa chombo cha Mashaka, akifanya kila alichomwamuru bila kujali matokeo yake.
Alianza kufanya vitendo vya ajabu, akiongozwa na nguvu isiyoonekana. Mama Neema, mwanamke aliyefanya ukatili huo, alianza kukumbwa na matukio ya kutisha. Kila usiku, Mashaka alimtokea ndotoni, akimwamuru amtoe kwenye kifungo cha kaburi la kifo. Alimwonya kuwa asipofanya hivyo, atawatangazia watu wote kuwa yeye ni muuaji na mchawi mkubwa aliyewaua watu wengi kijijini. Mama Neema alipinga mwanzoni, akijaribu kujifanya kuwa hayuko peke yake, lakini hofu ilianza kumtafuna. Hali ilizidi kuwa mbaya pale Rubina alipoanza kumtokea Mama Neema kama mzimu. Si tu ndotoni, bali hata macho yake yakiwa wazi, alimuona Rubina akimzunguka, akimnyooshea kidole na kutoa sauti za kutisha. Mama Neema, akiwa amechanganyikiwa na kutishwa, aliamua kwenda kwa wazazi wa Rubina na kuwaambia kuwa binti yao alikuwa mchawi. Rubina, akiwa bado anajitahidi kudhibiti akili yake iliyokuwa ikitumiwa na Mashaka, alishtuka kusikia madai hayo. Hofu ilimjaa akitambua jinsi maisha yake yalivyoharibika kwa sababu ya kisasi cha Mashaka. Aliamua kumaliza mchezo huu. Alimwambia Mashaka waziwazi kuwa hawezi kuendelea na kisasi chake. Ilibidi waachane. Mashaka alikasirika sana. Alikataa katakata kukubali uamuzi wa Rubina, akimwambia kuwa atamuonyesha kazi ya nani yeye. Alimwambia kuwa ameshamwaga damu nyingi kwa ajili ya kulipiza kisasi na kwamba hatakata tamaa hadi Mama Neema alipe kwa matendo yake. Siku moja, Mama Neema akiwa amelala usingizi mzito, Mashaka alijionyesha kwake. Hakuwa tena mzimu tu, bali alionekana wazi mbele yake. Alianza kumnyoa nywele kichwani kwa wembe mkali na kisha kumchana ngozi yake. Mama Neema aliamka kwa ghafla, akipiga kelele kwa nguvu zake zote. Alimuuliza Mashaka, kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini unanitesa namna hii? Mashaka alimjibu kwa sauti ya kutisha, kiri ukweli kwa watu wote kwa kila ulichonifanyia. Nifukue kutoka kaburini, la sivyo hutakuwa na amani. Utateseka milele. Hofu ya kifo na mateso ilimtafuna Mama Neema. Hakuwa na chaguo lingine. Alikubali kufanya hivyo. Kesho yake sokoni, Mama Neema alikusanya umati wa watu na kuanza kukiri ukweli wote. Alisimulia jinsi alivyomuua Mashaka, jinsi alivyotaka kurithi mali zote, na jinsi alivyoteswa na roho yake iliyorejea kulipiza kisasi. Watu walishangaa na kumlaani. Baada ya kukiri, Mama Neema aliongoza umati wa watu kuelekea makaburini. Alipofika kwenye kaburi la Mashaka, alianza kulifukua kwa mikono yake. Kadri alivyokuwa akichimba, mwili wa Mashaka ulianza kuonekana. Ghafla, mwili wake ulishikana na nafsi yake, na Mashaka akasimama mbele ya umati wa watu akiwa hai tena. Watu walishangaa na kumlaani Mama Neema zaidi. Walimfukuza kijijini na hakuonekana tena. Mashaka, akiwa huru kutokana na laana yake, alimfuata Rubina. Alimuomba msamaha kwa yote aliyomsababishia, akitambua kuwa alimtumia vibaya kwa ajili ya kisasi chake. Rubina, ambaye bado alimpenda kwa dhati, alimsamehe. Mahusiano yao yalianza upya, lakini safari hii Mashaka hakuwa mzimu tena. Alikuwa binadamu halisi na watu walianza kuwaona wakiwa pamoja. Walielewa kuwa Rubina hakuwa amechanganyikiwa na kwamba upendo wake kwa Mashaka ulikuwa wa kweli, hata kama ulipitia changamoto zisizo za kawaida. Hatimaye amani ilirudi katika kijiji cha Mbuyuni na penzi la Rubina na Mashaka likasimama kama ushuhuda wa nguvu ya upendo na msamaha.